Zinajengwa. Lakini mimi nilianza nazo kitofauti. Anza kufanya kazi na Bustari, tukaenda tukaona kuna haja ya kuongeza mwingine, tukafanya na Mkubwa Fella, tukamwongeza kwenye team Mendes, kwanza pia Kadomomo, Benifungo, si watu tofauti. Na sasa hivi kuna watu wengi ambao kwa pamoja tunaendesha gurudumu. Wakati nafikia time nataka kuanzisha lebo la Wasafi, kwa sababu watu wote wanafanya kazi, kila mtu anafanya kazi na wana lebo tofauti tofauti. Ilifikia hatua natamani kufanya lebo, nikamwambia viongozi wangu mimi na wazo la kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wakanipa baraka zao, tukaanzisha lebo ya Wasafi, lebo ambayo hakuna mtu anaweza kupinga na maneno kusema kwamba imewezesha vijana mbalimbali kufikia katika ndoto zao. Naamini isingekuwa baraka za viongozi wangu leo tusingefika hapa. Pengine ingekuwa nishakufaga mbali huko kimziki nimepotea. Lakini niliongea nao kwamba mimi na wazo la kufanya hivi na hivi na hivi, wakasema safi, hapo ongeza hichi na hichi, fanya hivi na hivi, kwenda mbali zaidi. Tukaanzisha Wasafi, tukawa na wasanii mbalimbali akiwepo Rayvanny. Sasa Rayvanny kwa mafanikio aliyokuwa nayo ya kisanaa, ya kiuwezo wa riziki, fanbase aliyokuwa nayo, nadhani angekuwa ndio msanii ambaye anatakiwa awe na dharau na kutukashifu, kututukana Wasafi kuliko msanii wote. Kikaa vizuri na Kimu pale, akikupa namba za Rayvanny za mauzo yake, unaweza usiamini kama ni mzigo wa Tanzania. Ni mtu ambaye hana makuu, ni mtu ambaye sio mwenye dharau, ni mtu ambaye juzi kati hapa amenunua Prado new model, hata kuposti hajawahi kuposti. Akaenda kusema Baba Levo, nataka kuzungumza. Baba Levo ni mtu ambaye kwa mafanikio aliyokuwa nayo angekuwa mtu kukosa heshima, sio matusi yake sasa hivi tungekuwa tunakaa. Lakini Mwenyezi Mungu kampa hekima na busara, kaja na wazo, bwana safi, nataka nifungue lebo. Tukamwambia wazo zuri sana, akaweka mikakati yake sawa. Baada ya kuweka mikakati sawa, tulipoona tunaweza kushauri, tukashauria basi tutaongeza hivi, basi hivi. Tukatoa baraka zetu zote. Na leo tumekuja hapa kwa pamoja tunashirikiana na kufungua rasmi Next Level Music. Imani yangu inaniambia hii record label itafanikiwa sana, kwa sababu kiuhalisia kibinadamu hakuna mtu ambaye atapenda kwa sababu isipofanikiwa hatutukanwa tu Rayvanny, tutatukana wote tunasimama hapa na masuti yetu. Watatukana mashabiki wa Wasafi kujifanya eti kaanzisha naye lebo chali. Hatutukubali. Kutokukubali ndio baraka zenyewe, kwamba sisi tunafurahishwa na mafanikio yako na tutakuunga mkono. Niseme kitu kimoja ndugu zangu, tufute zama za kusema kwamba eti mpaka ugombane, uwakashifu, watukane, wadharau watu ambao kwa namna moja nyingine mmeshirikiana katika safari ya maisha yako ndio watafanikiwa. Hizo imani potofu sana. Kwanza zinaleta chuki na vita katika nchi, zinatengeneza matabaka, zinaleta mambo ambayo sio mazuri, tunaitia dosari industry yetu. Na mwisho wa siku unajikuta hata watu ndio wanaenda kuanzisha vitu, maskini Mungu anachukua watoto mtaani ambao wana talent, wanajua kuimba, lakini watoto wanashindwa kufanikiwa. Yaani mtoto anaimba, anaweza kuimba, ana image, lakini pengine kwa sababu basi baraka hamna tu, mtu anashindwa kufanikiwa. Unakuta mtoto anatambulishwa na mwanamuziki mwenzie, mwanamuziki mwenzie ana shoot, anavuma kuliko hata bosi yake anamtambulisha, kwa sababu baraka zinakosekana. Unajua hivi vitu tuongee ukweli, ni baraka za Mwenyezi Mungu, hakuna uchawi. Sio kujua, sio nini, sio ujuaji, sio Wasafi eti wao ni eti wao wanaweza sana, ni baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anaangalia Akiangalia anaona kama kweli wewe leo wakuongea maneno haya unasahau hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wenzangu, tuna nafasi kubwa, bado tuna nafasi kama Watanzania. Na uzuri sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano wanasapoti sana muziki, wanasapoti sana sanaa. Tuitumie hii nafasi kuhakikisha sanaa yetu inakuwa. Tuache mambo ya kutiana chuki, tuache mambo ya kupakaziana ubaya, tuache mambo ambayo hayana maana, tufanye kazi, tusonge mbele. Mwenyezi Mungu aijalie record label ya Rayvanny jamani, izidi kufanikiwa, tupate wasanii wenye talanta kwelikweli, na wasanii hao wavume kuanzia hapa na mpaka kimataifa, wakatuletea tuzo ambazo hata zingine tujue kuzipata wala kuzifikiria kabisa. Lakini pia watengeneze riziki na pia kufungua record label zao, wawape nafasi watu wengine, ili watoto kimaskini tuzidi kushikana na kuonesha kama sisi kweli tunaweza. Wa adha, assalamu alaikum warahmatullahi. Tukaangalie pale juu.
Mimi nimeanza nafanya kazi, kaanza kufanya kazi na Bostale, tukafika time tukasema tuongeze mtu mwingine, tukamwongeza Mkubwa Fella, tukasema tumuongeze Mendez. Kafika time nao wote walikuwa na record label zao. Kafika time nikawa na wazo wa lebo, nikamwambia management yangu nataka tufungue lebo. Ndio nikafungua Wasafi. Kwa hiyo unaona ukuaji wa Wasafi na mafanikio yake kwa sababu ina baraka ndani yake. Ndio kitu alichokifanya Ray. Hakutaka kutumia nafasi aliyokuwa nao, ukubwa wake, fedha alizokuwa nazo, sasa ajifanye kama awadharau watu. Alionesha misingi sahihi na ameonesha misingi sahihi ya kwamba vitu vinatakiwa viwe vipi. Na mimi namwamini na naamini kwa Mwenyezi Mungu atampa baraka kubwa sana. Unajua usipokuwa unapata baraka za watu ambao unafanya shughuli au ulikuwa unafanya shughuli, ni ngumu sana wakati mwingine pia kufanikiwa, kwa sababu ilivyo Mwenyezi Mungu ana vitu anaviangalia. Unajikuta unaweza kana hata ukaanzisha kitu kisikue, ukawa unaanzisha vitu kila siku vinakufa, unasema tena unaanzisha hichi vinakufa. Unachukua watoto wa watu mtaani maskini Mungu ambao wana talent, unashindwa kuwakuza kwa wakubwa. Sio kama watoto hawajui kuimba, wanajua kuimba, lakini pengine Mwenyezi Mungu tu anaona kama wewe hujafanya kwa nia njema. Unajikuta watoto wengine unajikuta unaweza kutambulisha msanii na mtu mwingine anatambulisha msanii, ule mtu mwingine msanii wake anakuwa mkubwa kukushinda mpaka wewe mwenyewe utambulisha msanii.